Labda meneja Dingano, unadhani kitu gani ambacho Diamond alikuwa anamnong'oneza Harmonize pale sikioni?
Kwa hiyo pale alikuwa anamwambia mdogo wangu, mdogo wangu, unafanyaje fanyaje?
Ah, bwana we.
Mpaka magoma yako yanaenda Ulaya, Asia, Nigeria, kila sehemu unavunja rekodi ma platform tofauti tofauti, nchi za watu zilizoendelea. Wewe ngoma zako zinafika kwa namba 1, trending namba 2. Unafanyaje fanyaje mdogo wangu? Harmonize akamwambiaje? Njoo Konde Gang.
Eh?
Nitakupa ramani ya muziki.
Kwa hiyo Harmonize ndio jibu ambalo alimjibu Diamond.
Tajiri, kaka, blaza, njoo Konde Gang, nitakupa ramani ya muziki. Vitamin Music inapatikana Konde Gang. Vitamin Music ndio ambaye ananifanya mimi muziki wangu uende Asia na dunia. Ndio maana Mwambino likanitoka jicho. Nije wapi? Aitegemea atapajibu pale pale. Mbona Mario kaja? Kakesha pale siku mbili tatu, awei sile pale inafanya vizuri. Naye Mwambino aje, acha kunongoneza.
Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, jana mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli bwana. Wasanii mbalimbali walialikwa pale mjengoni, inamaanisha kwamba Ikulu pale White House, au sio? Wapo viongozi wa serikali, walikuwepo viongozi wa serikali, wasanii mbalimbali walikuwa pale ndani kwa ajili ya ifutari. Lakini jambo ambalo lilishangaza mashabiki ni pale ambapo Harmonize alinyanyuka mezani na kumfata aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz Simba Babalao, na Harmonize akaamua kumpa mkono Diamond, lakini pia Diamond akaona mambo yasiwe mengi bwana. Diamond akakunjua moyo wake na kusema kwamba wewe ni kijana wangu, kwa nini nizuie mkono wangu usigusane na mkono wako? Diamond akampa mkono Harmonize, lakini pia Diamond Simba Babalao akasema kwamba Harmonize, hebu kidogo nikunong'oneze jambo fulani, wewe ni kijana wangu, nilikutoa kwenye game, upo hapo unajiita tembo, unajiita twiga, unaachia ngoma zinaitwa hawaniwezi, single again, ngoja kidogo nikunong'oneze sikioni bwana. Sasa nikaona nije hapa kwa meneja Dingano tuzungumze, lakini pia mashabiki msikie jambo ambalo atazungumza meneja Dingano. Yeye kwa mtazamo wake alionaje Harmonize kukutana na kumpa mkono Diamond Platnumz Simba Babalao, japo maneno yalizungumzwa mengi kwelikweli kwamba tayari Harmonize amepaka dawa mkono, amempa Diamond, huenda Diamond akachukuliwa nyota ili Diamond ashuke kimuziki na Harmonize apande kwenye muziki. Kwa hiyo Dingano atazungumza kila kitu hapa kwenye PTV Tanzania. Bwana meneja Dingano, ni aje?
Yes.
Kama kawaida.
Good.
Naona bwana mambo jana yalitaradadi.
Yeah.
Harmonize alimpa mkono Diamond, kitu ambacho wengi wameshangaa na kutoa maoni mbalimbali. Karibu uzungumze na mashabiki zako na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Karibu.
Harmonize kafanyaje?
Harmonize alimpa mkono Diamond.
Baada ya hapo
wakasalimiana, lakini pia Harmonize akaambiwa na Diamond, hebu sogeza sikio nikunong'oneze. Na Harmonize akasogeza sikio, akainama pale sikioni, wakaanza kunong'ona na Diamond Platnumz. Lakini kuna jamaa mmoja alicomment kwamba kwa nini Diamond jicho limetoka kweli kweli wakati tunazungumza na Harmonize.
Mimi binafsi kama Dingano sijapenda. Sijapenda kabisa. Yaani mpaka sasa hivi najiuliza sura yangu naiweka wapi?
Wewe hujapenda Hujafurahishwa.
kabisa yani. Jana mimi sijalala usingizi. Najiuliza mimi sura yangu naiweka wapi?
Jana hukulala.
Ikibidi nitaachana kupiga interview kuanzia leo. Harmonize katuletea dharau sana jana. Naona kama kanivua kitu. Bonge la dharau katuletea jana.
Dharau ile.
Hadi Mwambino nahisi mashabiki wake wanaona bonge la dharau kaleta jana. Yaani kila mmoja bwana, kila mmoja kamletea dharau. Maana nimeona comment nyingi kwenye akaunti yangu. Sura yako Dingano utaiweka wapi? Mtani mimi jana kanipigia simu. Ambaye ndugu yangu tunafanyaje?
Sura zitaenda wapi?
Mwamba kule ndo mambo yashakuwa vile. Nikamwambia ndugu yangu pale Ikulu. Mambo ya Ikulu naisha Ikulu. Baada ya hapo tunaendelea kuchana mkeka kama kawaida.
Labda meneja Dingano, unadhani kitu gani ambacho Diamond alikuwa anamnong'oneza Harmonize pale sikioni?
Mwambino sasa ameshaona show sasa hivi hamna upande wake.
We.
Yes, mipango hana, mziki hana, madini hana, mwisho wa siku ndo kikikiki za mchongo. Kwa hiyo pale alikuwa anamwambia mdogo wangu. Mdogo wangu, unafanyaje fanyaje?
Ah, bwana we.
Mpaka magoma yako yanaenda Ulaya, Asia, Nigeria, kila sehemu unavunja rekodi ma platform tofauti tofauti, nchi za watu zilizoendelea. Wewe ngoma zako zinafika kwa namba 1, trending namba 2. Unafanyaje fanyaje mdogo wangu? Hebu nipe kidogo upako kidogo na mimi niupate. Harmonize akamwambiaje? Njoo Konde Gang.
Eh?
Nitakupa ramani ya muziki.
Kwa hiyo Harmonize ndio jibu ambalo alimjibu Diamond.
Alimwambia tajiri, kaka, blaza, njoo Konde Gang, nitakupa ramani ya muziki. Vitamin Music inapatikana Konde Gang. Vitamin Music ndio ambaye inanifanya mimi muziki wangu uende Asia na dunia. Ndio maana Mwambino likanitoka jicho. Nije wapi? Haitegemea atapajibu pale pale. Njoo mjengoni.
We.
Wewe kikao kidogo cha nusu saa unakula popcorn ndo tunakupa njia. Pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kwa hiyo Mwambino alikuwa anahitaji kupata jibu kutoka kwa Harmonize. Muziki wako unafika mbali, unafanya vizuri, matuzo unapata wewe, platform unavunja rekodi, nchi za watu unavunja rekodi. Akina Rick Ross hao wanakaa tu bila kuwapigia simu, wanakuongelea wewe, mimi mpaka nimpigie simu saa ngapi? Unafanyaje mdogo wangu?
Kwa hiyo tutegemee kumuona Diamond anafunga safari na Rolls Royce anaenda pale Konde Gang.
Hataki ile gari, asije kaliacha pale. Pale mna mafundi. Aje na V8 ile ambaye ameandika Simba.
Kwa hiyo Diamond aje Konde Gang wakae na Harmonize.
Na V8. Yes. Mbona Mario kaja? Kakesha pale siku mbili tatu, away si ile inafanya vizuri. Naye Mwambino aje, acha kunongoneza. Uwezi jua nani pale katoa kauli kwamba hawa watu lazima wasalimiane. Umenyelewa sijui? Lakini wewe Mwijaku, kama angekuwa Mwijaku ndo top, wale watu wangekutanisha huko nje ya Ikulu.
Mwijaku angekuwa ndio topu.
Yes. Yeah. Angewakutanisha nje ya Ikulu. Lakini kwa nini wale watu wapo ndani ya Ikulu?
Wamesalimiana.
Sehemu takatifu. Na huu ni mwezi mtukufu. Huwezi kuleta mambo mbambamba pale. Na kama unakumbuka Alikiba na Diamond walipeana mikono siku ya msiba nani marehemu nani yule?
Kipindi kile mwaka juzi nadhani.
Kwa hiyo Alikiba na Diamond kupeana mkono ndio wamepatana. Sehemu ile husika, media kibao, haina jinsi. Umeelewa? Ndio maana Alikiba alimpa hivi. Sio hivi, alimpa hivi. Huwezi kukataa pale.
Kwa hiyo Diamond alikuwa hana nguvu ya kukataa mkono wa Harmonize.
Ana nguvu vipi sasa hivi sisi tumeshajipata? Lakini kama ulimuona Diamond, kama unajua zile akicheki huko akaona hapa hapa kwa Mama Samia hapa haina jinsi. Kwa hiyo ukiniambia Mwijaku ndo amkutanisha, muongo, sawa bana. Sidhani kama kuna kiongozi yoyote pale amwakutanisha Harmonize na Diamond. Kwa imani yangu mimi na huu mwezi huu Mama Samia itakuwa alivyowaalika akawatwangia foni moja kwa moja. Mkija kwangu sitaki mambo yenu ajabu ajabu. Sawa? Sitaki mambo yenu ya sanaa. Huu ni mziki. Sawa? Mkifika kwangu nataka pale kwangu pawe juu zaidi. Kwa hiyo maana yake kitendo cha Harmonize na Diamond kukamatana mikono, Mama Samia katrendi naye. Kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza hawa maadui wameenda kushikana mikono Ikulu kwa Mama Kizimkazi. Uongo? Mbona hawajashikana Clouds? Club. Maana club huko tumemshika Baba Levo tu peke yake. Kwa hiyo mimi naamini mipango hii imeandaliwa hiyo.
Mipango hii.
Yes. Na hii mipango imeandaliwa kama somo na FA. Oda kutoka kwa Mama Samia, basi Mama FA ndio amewakutanisha hawa.
Harmonize alikuwa na furaha kweli kweli baada ya kumpa mkono Diamond.
Hatuwezi kuwa na furaha, wewe umeshaona Harmonize na kuna ndio maana nimekuambia hivi. Pale haina jinsi, tupo kwa mwenye nchi yake. Kwa hata kama ukawa umekasirika, utaforce tu, una smile. Unajua zile? Ya, lakini tukitoka kwenye gate pale, moyo unabadilika, unakuwa pale pale. Yaani show show. Bifu tunaanzia tena pale pale. Mwanzo mwenga. Tukikutana mtaani huko hatuwezi kupiana mikono kama Ikulu babu. Na kama unabisha, Baada ya pale kama utapiana mikono tena wale pale, mimi naingia kaburini hata kesho.
Wengi wanazungumza kwamba huenda Harmonize ana mpango wa kurudi upande wa pili, labda kujifunza baadhi ya vitu kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na ndio maana Harmonize alimpa mkono Diamond.
Kama vitu gani kwa mfano? Mziki kule umeshakufa. Haya, tunafuata nini sasa hivi? Tunafuata nini? Tikiti dondoka?
Kwamba kule ni kwa kaka yenu kule ambaye aliwafungulia game, aliwafungulia njia kwamba Harmonize pita humu.
Kuna nini? Sawa. Sio kweli. Aliyefungua njia ni Mungu peke yake.
Diamond ndio alifungua njia ya Harmonize.
Hajafungua njia ya maisha ya Harmonize. Njia ya maisha ya Harmonize aliyefungua ni Mungu peke yake, na huo funguo Mungu mpaka sasa hivi anao yeye, na atajua sasa hivi ni ufunge au ni ufungue. Sawa. Diamond alimpa support tu, funguo wa maisha ya duniani Mungu ndo amempa Harmonize. Hata wewe hapa leo na kesho kutwa useme eti mimi sijui nini, hata mimi hapa kesho na kesho kutwa no, Mungu mimi ndo amenipa funguo mpaka nimekutana na wewe, na wewe Mungu amekupa funguo na utashi mpaka umekutana na mimi. Mmoja kutana mizagamo mingine kijingajinga, kwa nini mkutana Dingano? Maana yake Allah ndo amepanga. Kuna muda utafika PTV na Dingano mtakaa sehemu moja mtafanya kazi. Sawa? Sasa sisi tunategemeana support. Lakini fungua kwako wewe na wala. Fungua kwangu mimi na wala ambaye anaweza akafunga na akafungua. Kwa hiyo Diamond alisupport. Sawa?
Ngoja kwanza.
Msikize basi. Diamond alisupport muziki wa Harmonize.
Sio kumsaidia.
Kuna kumsaidia na kusupport. Kumsaidia angetaka milioni 600. Kumsaidia msaidie mtu maana yani kumsaidia msaidie mtu aondoke zake. Na ndio maana Allah anasema hivi, kama kuna mtu anakuomba msaada, kama hicho kitu au hiyo pesa uliokuwa nayo unataka kumpa yeye, ikiwa unataka kumpa yeye, wewe mfukoni mwako hauna hata kitu, usimpe. Umeelewa hapo? Maana yake mimi nitakuomba hiyo buku. Ukinipa buku ambayo wewe una shida nayo ya nauli, cha kunipa mimi buku tu. Niko na buku langu la nauli nimempa Dingano. Hapo tayari hapo hujatoa ndugu yangu. Ndio maana unaambiwa toa kibaki mfukoni ulichokitoa. Usitoe 10,000 kunipa mimi, wewe una hata 500. Maana yake utaanza kunyongelea mbele mbele huko. Dingano nimempa 10,000 basi hata nauli sina. Hapo umeharibu kila kitu. Ukijua wewe gharama zako zinakuwa ndogo kunisaidia mimi, sema hauna. Ukinipa ukaanza kuniongelea, sawa na hamna ulichokifanya. Umeelewa? Kwa hiyo Mwambino alimsupport Harmonize, sio kumsaidia. Aliyemsaidia mwenzake huwezi kumdai kitu. Ila kama nimesupport kwako, maana yake kuna kitu mimi kwako ninakihitaji. Maana support. Maana mimi siwezi kukusupport wewe bila mimi kuokota. Siwezi kumsupport mtu bila kuokota. Umeelewa? Lakini kuna kumsaidia mtu, ujali kwamba unapata nini, unafanya kitu gani, unafanya kitu gani. Wewe unamsaidia, mwisho wa siku unapita hivi. Hutaki posho, haudai, hutaki chochote, maana yake umesaidia kutoka moyoni. Alafu kuna kitu kinaitwa support. Kusapotiana maana yake lazima kuwe na maslahi. Umeelewa? Lakini kusaidiana hakuna maslahi.
Ngoja kwanza, kati ya Diamond na Harmonize nani alipata manufaa kwa mwenzake?
Harmonize. Harmonize ni tajiri sasa hivi
Okay, kwa hiyo Harmonize alinufaika na Diamond.
kwa support yao waliopeana. Na ndio maana alipompa milioni 600. Sawa? Sasa hivi Harmonize ananufaika na support. Sio kumsaidia. Angemsaidia maana yake asingekuwa anamletea mbambamba zile. Lete 100, lete 200, umepiga show nje ya taifa, umeenda sijui kwa Burna Boy, sijui umeenda huku, umeenda huku. Tumemaliza milioni 600. Wanataka kupanda gari waondoke. Why? Uweze kumsaidia msaidia? Huwezi kumsaidia mtu kwa staili hiyo, maana yake hapo unamkomoa mtu kwenye maisha yake afeli. Wakati kumbe wewe mwenyewe ndio ulimsupport. Alafu baadaye unakuja kumfanya afeli. Mungu hataki. Ndio maana Mungu amempa kidole. Dogo Janja. Kashavimba. Ana hela. Muziki mzuri anaimba.
Ngoja kwanza.
Subiri basi. Muziki mzuri anaimba. Ana hela. Kila kitu anacho. Kwa hiyo hata kutuambia tupe mkono, tuna uwezo wa kushindana wewe kwa sababu tayari tumeshakugaragaza, tumeshakutia kule pembeni. Ndio tumempa mkono.
Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kunyanyuka mezani na kumfata Diamond kwenda kumpa mkono ni jeuri kwamba na mimi nimejipata sasa, unasemaje?
Harmonize hana jeuri ya kuinuka mezani akamfuata Mwambino. Nimekuambia kuna oda imetoka. Ndio maana umemwona mjomba Chimbulu pale ameinuka. Kwani si hawa tumeza hii meza hii, si ndio? So alikaa hapa tu. Mwambino kakaa hapa. Bosi wangu kakaa hapa. Umeelewa? Gongwa phone, wewe vipi hapa? Mbona tunaona ile kimya kimya inakuwaje hapa?
Kabla tujafuturu mambo yaisha hayo. Sawa sawa. Chap. Alafu unajua nani Harmonize ni mtu wa Mungu.
Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.